Nanze, unajua nimekuwa karao miaka kadhaa sasa.
Yes.
Nimekuja nikagundua sisi na karao wa kawaida sisi tuko tu. Yaani tunavaa tu uniform, tumekaa tu hapo, tumetulia tu. Tunangoja yako kamshahara ketu kandogo mwisho wa mwezi, yani unacheki. In short, tunashukuru Mungu juu tulichukuliwa kwa recruitment, wengine wakawachwa, sisi tukapata kazi. Alhamdulillah. Hatulali njaa.
Na Johnte, kazi ya kutulinda sisi wananchi.
Hiyo sio kazi yetu kama karao wa kawaida. Kazi yetu ni kudili na hizi kesi za mtaa, hizi za kawaida tu.
Gani hizo?
Mwizi wa kuku anashikwa, tunaletewa. Na jirani wamepigana kwa ploti, wanakuja, tunadili na hiyo kesi. Oh, sijui nani na nani wamepatikana wamekuanana.
Watu wakikuamana nyinyi ndio mnaitwa.
Dhanajo.
My lord.
Na hawa wezi wa duka za M-Pesa, hijacking na wezi wa simu.
Hiyo ni kazi ya watu wa Subaru. We! Yaani watu wanapatiwa bullet proof na mshahara yao ni nono kidogo, unacheki.
Yaani Johnte, ukipata na nyongwa na watu wako na gun, huwezi niokoa na training yenyu mlifundishwa kusacrifice maisha yenyu mkiokoa raia.
Uko na jokes? You got jokes? Mshahara yangu hairuhusu kusacrifice maisha yangu nani? Oe, oya. Wewe ukishamaliza kunyongwa wewe kuja nikutatia OD. DCI watakuja kukimbizana na hao wase walikunyonga. Mi labda nikuja kotini kama witness. Juu nili witness ukinyongwa. Ati ni sacrifice maisha yangu nikikuokoa. Are you out of your mind? Mi hata sina bullet proof vest. Nikikuja kukuokoa tutakufa sisi wote. Si afadhali tu kufa peke yako. Hakuna haja watu wawili waende. Wewe itabidi uelewe tu hata nini kondoka. Niko haso kama wewe ya kutafuta tu kitu ya kuku.
Kitu ya kukula.
Come on. Unataka nifanye kazi ya Reke Squad nikuse nikusurahishe?
I wonder.
Not me. Alafu nikikusa nyinyi raia mnigonge deni yangu.
Na Johnte, sasa wewe ni polisi kwa nini?
Si mshahara.
My lord.
Surviving is winning, Franklin. The Lord has done it finally. Finally, finally. The Lord has done it finally. Finally, Nancy.
Finally nini?
Finally, ako kamjango kalikuwa ndani ya Mammito. Kamekubali kutoka. After 3 years. Finally.
Ai, serious, Mammito amepata mtoi?
Hata sijakaona lakini already nishakatenda. Nishakatenda. Juu mimi na ako kamjango we have something in common.
Urefu, si ndio?
Utakula ridhe moja ya rasa ndugu. Mimi siongelelei urefu. We have something in common. Juu ni watu wanajaribu kunitangia na saa yangu. Wanakuwa disappointed. Unacheki? Sisi unaona sasa aka kamjango kana Nito. Nilikatangia, mkatangia venye katatoka na 9 months. Si unaona kametoka na 3 years. After 3 years. Sasa imagine hata akata nyonya sana.
Kwa nini?
Kakata nyonya tu miezi 2 kaingizwe TT1.
Aingie PP1 after 2 months.
I wonder.
Ako kajana kametulia sana huko ndani. 3 years. I am very sure hata nikitigia na Nito saa hii ataniambia kako na neno already.
I wonder.
3 years ndani ya tundo. Tumekangoja Nancy. Anyway, Nanito, congratulations to being a new nan. Congratulations Nancy. Na sijui ni nini teke yake nimeona kichwa ya huyo mtoi kifanana na ya Terence.
Johnte, unajua bado na record.
Ai walai,
Si ndio?
Asi utaedit your that.
Lemon parankuya. No. Ushaivamiwa na watu kama hawa kwa nyumba yako? Okay, sio watu.
Hawa wanyama ama hawa ama already wako kwako saa hii. Don't waste your money on those fake chemicals. Not better. Wadudu hawaishi kwako juu ya uchafu. They eat the same food you eat. Bedbugs ama kunguni haikuli uchafu. Chakula ya kunguni ni damu yako. Niko hapa leo juu sitaki ujichokeshe na madawa kwa nyumba, kwa ofisi, kwa hoteli ama any other place. You will only pay me after instant results using human and pest friendly pesticides. Call me or WhatsApp me for all your pest problems kupitia hii namba iko hapa. See you soon.